Bana, ukizungumzia wasanii ambao wana mwendelezo mzuri kabisa kwa upande wa kazi zao, huwezi ukaacha kumtaja msanii Rajabu Abdulkaal, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na consistency nzuri toka alipoanza shughuli zake za kimuziki, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2012, akiwa anafanya kazi tofauti tofauti ikiwemo kuandikia nyimbo wasanii wakubwa wa kipindi hicho kina Kiuchila kwenye studio za Mazuu Records. Lakini baadaye alikuja kupata nafasi ya kuwa signed chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Oze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Sasa baada ya kuwa amekuwa signed chini ya record label ile ya WCB Wasafi, amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao ni most promising artist, ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wanaonesha matokeo chanya katika kazi ambazo wamekuwa wanazifanya. Tunafahamu Harmonize alitoka kwa mara ya kwanza na nyimbo yake ambayo ilifahamika kama Ayora, lakini baada ya hapo amekuwa na mwendelezo wa kuachia kazi nzuri mpaka pale ambapo alipata nafasi ya kuweza kujimegua kutoka katika ile record label ya WCB Wasafi, na hiyo ilikuwa ni Septemba ya mwaka 2019. Ukiachana na mwendelezo wa kazi zake nzuri, amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akipewa heshima tofauti tofauti, most especially kwa upande wa serikali. Kila mtu anakumbuka leo ambavyo Harmonize amekuwa akipatiwa nafasi ya kuperform kwenye matamasha tofauti tofauti ya kiserikali, matamasha ya chama, na kikubwa ambacho pia tunazidi kureflect kwenda mbali kwamba Harmonize amekuwa ni wasanii ambao wamekuwa wanapewa heshima. Tunakumbuka rais wetu mpendwa aliyetutoka, namzungumzia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, enzi za uhai wake. Ni mmoja kati ya watu ambao walitamani kumuona Harmonize akiwa ni mbunge wa Tandahimba kule Mtwara. Ilikuwa ni kitu ambacho alikuwa anakitamani sana enzi za uhai wake, na hicho ni kitu kikubwa kwa msanii kama Harmonize kuona kwamba Mheshimiwa Rais ni mmoja kati ya watu ambao anatamani kumuona msanii kama Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo anaenda kushika kiti cha ubunge kule Tandahimba Mtwara, na anakuwa ni kiongozi wao. Ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuleta hali nzuri kabisa, na kila mtu aliweza kumwangalia Harmonize kwa jicho la pili na la tatu na kuweza kumuona kwa ukubwa zaidi tofauti na Harmonize yule ambaye tulikuwa tukimfahamu. Sasa kwa hichi ambacho kimezidi ku happen kinazidi kudhihirisha kwamba Harmonize pengine anakuja kuwa msanii namba moja hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, kutokana na the way ambavyo amekuwa akishow juhudi, lakini ukiachana na juhudi, the way ambavyo amekuwa akipokelewa na mashabiki vya kutosha pale ambapo amekuwa akifanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu, na anatumia kile kipawa ambacho alipewa na Mwenyezi Mungu kuweza kujitafutia riziki ya halali kabisa, kwa maana ya kufanya kazi kwa juhudi na kupata malipo ambayo ni halali kuliko kwenda kufanya vitu ambavyo haviruhusiwi. Ni vizuri kutumia kipawa chako kwa ajili ya kuweza kujiingizia kipato. Sasa sitaki nikuchoshe wala unichoshe wala tuchoshane. Nataka ni kufahamishe the way ambavyo Harmonize ameweza kupatiwa heshima kubwa nchini Kenya na ameweza kushinda tuzo. Ameshinda tuzo gani? Saa ngapi? Sehemu gani? Ndio nataka nikusogeze nacho. Na mwishoni mwa video hii naomba usahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Na kisha bonyeza pia itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na yote kwamba utajiunga na sisi na yale entertainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Ebana, as I told you before, na maoni yako kisha dondoka kwa comment section, utakomentisha like nobody's business. Na ukiachana na kudondosha maoni yako kwa comment section, pia kunavyo vitu vingi ambavyo una deserve kuweza kuvipata kutoka kwetu sisi kama Elly Media, kutokana kwamba tumekuwa tukileta zile entertainment zote kama ambazo una deserve kuweza kuzipata. Nipende kuwashukuru wanetu Kafas Nkolongo, Naima na Job ya Mungu, Nene Angelina Kasembe, Mtoto Media, Drama TZ, Stevines, Bongo True, Soka Online TV. Ni watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwa comment section. Nipende kuwashukuru sana. As I told you before, kama nataka nikusogeze na kile kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya ni kwamba ameweza kushinda tuzo ya Magic Vibe Award na Harmonize amechaguliwa kama Magic Award People's Choice Best Male East African, lakini pia ameweza kushinda tuzo ya Male Best East African Male R&B Pop Artist. Ameweza kushinda msanii Harmonize ambaye pia amekuwa anawakilisha 255 Bongo Tanzania. Unaweza kuona vile ambavyo ameweza kupatiwa heshima kubwa msanii Harmonize, msanii kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, anatokea ndani hapa na anaenda kuiwakilisha vizuri 255 au anaweza kuwakilisha vizuri Bongo Flava. Hichi ni kitu ambacho kimekuwa kinatutia matumaini na kuwaona kwamba wasanii wetu kesho na kesho kutwa ni watu ambao tuwategemea wanaweza kufanya vitu vikubwa kwa maana ya kufanya performance kali, kwa maana ya kuachia ngoma kali zikaweza kushika chati tofauti tofauti. Nazungumzia chati kama za Billboard na sehemu tofauti tofauti, kuweza kushinda tuzo kubwa duniani. Nazungumzia tuzo kama Grammy, BET, Headies na tuzo tofauti tofauti. Hicho ndio kitu ambacho tunakitegemea na tunategemea tukishafika hatua hiyo, pengine tutaweza kuiona Bongo Flava imeweza kuzaa matunda. Hiyo ndio vitu ambavyo vinazidi ku happen this time around. Bana, nategemea kwamba mtazamaji wangu utakuwa na maoni yako. Maoni yako sasa utayafanya vipi? Maoni yako utayadropisha kwenye comment section, lakini pia kumbuka kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma as I told you before. Bana, sasa Harmonize baada ya kuwa ameweza kushinda tuzo hii, watu wengi wameweza kupita kwenye peji zao, most especially kwenye Instagram na kuweza kumpongeza Harmonize kwa vile vitu ambavyo amekuwa anavifanya. Amekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wanapambana sana kuhakikisha wanaweza kuifikisha Bongo Flava kule ambako inastahili kuweza kufika na kuhakikisha kwamba wanaitetea Bongo Flava. Na this time around Bongo Flava ni moja kati ya muziki ambao umeweza kupatiwa nafasi nzuri duniani. Kwa mfano wasanii kama kina Jay Melody tumeona wameachia ngoma ambayo inafahamika kama Nakupenda, lakini imekuwa ni ngoma ambayo ipo kwenye top 10 ya ngoma ambazo zinasikilizwa sana Shazam Afrika. Lakini pia ukiangalia kwenye chati za nyimbo ambazo zinafuatiliwa sana Afrika, huwezi ukaacha kuiona ngoma ambayo inafahamika kama Nakupenda kutoka kwa mtu mzima Jay Melody. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section to comment like nobody's business. Na sign out. Boom shakalaka.